Na wakati mwingine kuna ndoto unaletewa ili kukuharibu kisaikolojia. Unamezwa na mamba. Maana yake wanajaribu kukuonyesha kwamba umeisha. Umeisha. Na unakuta umetoka kwenye maombi. Na unakuta umetoka kuombewa. Unaota ile ndoto umemezwa na mamba. Maana yake Mungu, yale maombi hayajafanya kazi yote, mtumishi kaniambia pale, baba kaniombea pale. Hayajafanya kazi saa hizi mamba ananimeza. No. Unachanganywa. Wanakuvuruga. Usiamini kile ambacho umefanyiwa, umefanya, unavurugwa wewe. Sio ndoto ya kweli, ni ndoto imekuja kukuharibu kisaikolojia na kiimani kwamba hakuna kilichofanyika. Hakuna kilichofanyika, unamezwa. Nikamwambia marufuku kuota ndoto za kipuuzi. Hey, hey, haleluya. Hey, ota ndoto umeshakuwa mtu mkuu. Amen. Yes, umekuwa bonge la mama. Hey, vijana wanaita lishangazi, umekuwa bonge la shanga. Amen. Yes. Haleluya. Ota ndoto za maana, kemea ndoto zozote zile za kijinga kijinga. Kemea ndoto zozote sijui umerudi kijijini, una swampa, una viatu, mara umetumbukia kwenye kisima, ukiamka wewe na visima mbali mbali. Unaishi Kariakoo, Kariakoo kuna visima. Hujawahi kuchota maji kisimani. Yaani kisima wewe unakitoa wapi tena? Sawa? Kemea hizo ndoto. Funga mlango wa hizo ndoto za kijinga. Zinakuja kukuharibu, kukukatisha tamaa, zinakupiga zile ndoto kisaikolojia na kiimani. Usiamini yale unayoyapigania, uamini yale unayoyaletewa kwenye ndoto, kwa sababu ndoto ni taarifa unayoletewa katika ulimwengu wa roho. Au umeshinda au umeshindwa. Funga lango la ndoto zote za hovyo. Yes. Uanze kuona ndoto malaika wanapanda na kushuka, alafu utakapoamka useme kweli Mungu yuko hapa, kweli hapa niko na Bwana, kweli mimi niko na Bwana. Kwa nini? Ndoto iliyokuja imekupa taarifa njema. Ndoto iliyokuja imekuonyesha unakoelekea sio kwa kawaida. Ndoto iliyokuja inakuonyesha wewe sio mtu wa kawaida. Endelea kupambana, usiache ibada, usiache maombi, usiache. Amen. Yesu kafunga siku 40, wa kwanza kukutana naye shetani. Haraka haraka, maana yake nguvu aliyoivuna siku 40 haijafanya kazi. Kwa nini asikutane na malaika akakutana na shetani? Kwa nini asikutane na mema aliyoyaombea akakutana na mabaya? Haleluya. Maana yake mbinu mojawapo ya adui ni kukudhoofisha. Anajua sasa hivi wewe ni mtu hatari, anajua unakoenda, anajua ulioyabeba, anajua uliobebeshwa kupitia maombi ulioombewa, anajua uliobebeshwa, anajua nyota yako sahihi inang'aa. Anachokuja kukuonyesha giza, hamna kitu. Ndio kwanza unamezwa na mamba, unaharibiwa kisaikolojia. Usianze kuamini yale uliyoyavuna madhabahuni. Pigana vita kama nani? Nehemia. Mkono mmoja shika panga, mkono mmoja jenga.